Ambaye anatembelea shape fake. Kwa sababu mimi naona ni kama boxi tu linacheza pale, umenielewa? Kwa hiyo hiyo disrespect siwezi kuipata kwa mtu ambaye hata yeye mwenyewe hajiamini, confidence hana, anaenda anajitengeneza.
Kwa hiyo
Sasa mimi tunaongea nini wakati mimi mwanaume nilokamilika, siendi gym, sifanyi nini, ila dada zao wanakoma.
Hemedi, kwa hichi kinachoendelea watu wanaweza kudhani ni kiki kwa sababu hauna historia hiyo. Historia ikubebi kabisa.
Ndio sasa ushangae kwamba mimi sifanyagi hizo pumbavu. Mimi always when I do my interviews I talk about myself, lakini ukiona imefika point mpaka manzi nampunguza, just know kuna huge disrespect. Kama nilivyosema, siwezi kuisema hadharani amesema nini kwa sababu it's something personal, lakini yule manzi hana adabu, na hiyo ndio sababu sitaki kufanya naye kazi. So siku expect yeye ange show up hapa. Mimi nilijua ya kwake tarehe 18, ya kwangu mimi leo. Sana shangaa wamemleta kufanya nini? Kwa hiyo nimeona kama nimevunjiwa heshima. That's the reason why nimeondoka kwenye press.
Kwa sababu
And now wanasema tarehe 18 na mimi niwepo, mimi naenda kufanya nini? Tarehe 18 ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo mimi siwezi kumuingilia na yeye hakupaswa kuniingilia mimi kwenye territory yangu.
Kabla ya kuambiwa pia.
Today was my day, na ndio maana umeona set imeanza, press mlianza, hakuwepo yeye, si ndio? Mimi si ndo nilikuwa ninatambulishwa pale. Kwa nini aje kuingilia kwenye press yangu? So yeah.
HEMEDY, lakini in case ikitokea labda wakataka miamalize, uko tayari wewe?
Siwezi.
Kwa sababu gani? Ni kitu gani kibaya
Mimi kuna watu nilishawapunguza, siwezi kufanya nao kazi na wanajijua, siwezi kuwataja majina. So huyu naye ameingia kwenye mfumo.
Kwa jinsi ambavyo unasema una clip ya Lulu Diva anasema wewe ni crush wako na nini,
Nimeiposti kwenye peji yangu ipo.
pengine labda aliwahi kukutaka kimahusiano labda
Sasa ndo mjiulize, mtu ambaye anasema huyu crush wangu miaka mingi na nini na nini tangu sijatoka. Sasa wewe unafikiri kuna nini hapa?
HEMEDY, hapo tumeongea na Lulu Diva, amesema ni mara nyingi na mpaka ana DM zinaonyesha kwamba unamtaka kimapenzi, sio mara moja, sio mara mbili.
Au kazionyesha, azionyeshe basi. Azionyeshe tuone hizo DM ambazo yeye anasema kwamba mimi nimeshamtongoza. Mimi ninachokijua Lulu ananitaka mimi. Na kwa bahati mbaya mimi nilikuwa siwezi kutembea na mademu ambao hawana nyama. Nafikiri hata hiyo kwenda kujichonga shape labda ni impress mimi. Lakini sasa mbaya zaidi ni kwamba mimi maboksi siwezi.
Kwamba amefanya surgery kwa ajili ya kukuimpress wewe.
Ukute kwa sababu nishamkataa sana, ndio maana najiuliza hizo DM ziko wapi, azionyeshe. Ila mimi za kwake ninazo, ila mimi ni mwanaume, siwezi kumdhalilisha yule mtoto. Hivyo nimeongea kiume, lakini kwenda into details kuwaonyesha kabisa eti udemu ananitoka, mimi nafikiri hata wanaume wenzangu hawatonielewa. So I won't go that far, ila kama yeye anazo na yeye mtoto wa kike anajiamini, azionyeshe.
Baada ya interview yako Lulu Diva alisema hataki kukutafuta, atafanya ya kwake na yeye akwambie vya kwako. Alikutafuta pengine kukwambia hiki kinachoendelea sikitaki.
Hawezi kuniambia kitu. Sasa mimi na tunaongea nini? We don't have connection, hatunogi pamoja. Alafu unajua mwanaume siku zote ni kiumbe bora, na ndio maana kiliumbwa kwanza, alafu mwanamke akaja akatoka kwenye ubavu. Tunapaswa tuwaheshimu wanawake, lakini sidhani kama heshima inarudi kwa mwanamke ambaye na yeye anakosa heshima. Lulu amekosa heshima, simtaki, simsikii. Jamani, I think it's enough, me I have to go.
Kuna mwanamke mwingine amewahi kukufanyia distribution kama ya
Location wapo mbuzi mbuzi wengi na sababu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.